Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamezidi kuwa mengi kwelikweli baada ya mwanadada Hamisa Mobetto kuwa amenunuliwa bwana iPhone 15 mbili na mwanaume wake, kitu ambacho wabongo wengi wamebaki wanashangaa na kuona da ni uharibifu wa pesa, lakini si uharibifu wa pesa bali ni upendo uliopitiliza kutoka kwa mwanaume wake Hamisa Mobetto. So hii hapa hivi jamani inaonesha inatufunza pia sisi wanaume wengine kwamba jinsi gani ya kupenda mwanaume wako. Ukiona kitu bwana kimetoka na mwanamke wako basi anakuwa anakihitaji, basi hakikisha anakuwa tofauti na wenzake. Ndio kitu ambacho mwanaume wake Hamisa Mobetto bwana akakifanya, amejitahidi kuwa tofauti. Yeye amemletea mbili licha ya watu wengi kununua moja moja. Sasa hapa nataka niwasogezee comment za watu, lakini kabla hivyo tuangalie hiyo video kama ambavyo tumetoka kuangalia. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa Mobetto amezawadiwa iPhone 15 mbili na mpenzi wake Kevin Sowax. Hebu wewe msoma hii post, ushawahi hata kupewa iPhone 6 na huyo ambaye unamuita baby? So baada ya kuwa amesema hivyo, yeye akaja akasema maisha bwana, niko zangu nasoma, niko zangu nasonga dona hapa na bamia zangu za jelo. Anasema kwamba niko ndani ya geto langu, naingia Insta kwa bando la jelo nakuta mwanaume mwenzangu amemuhonga demu iPhone 15 mbili. Yakaja akasema tafuta hela, kwa sababu kwamba maisha ya mitandaoni sio ya kuaminiana sana, kwa sababu kwamba milioni 10 na ushee mtaji wa mtu kabisa isee. Huyu Kevin. Yakaja akasema I'm happy for her, mashallah, ila caption yako ndo imeniacha hoi. Yakaja akasema kwamba sasa mimi naulizwaje tena? Kwamba sasa mimi naulizwaje tena? Yaani mimi nimeingiaje hapo? Yaani mimi tazama posti ni kosa, kutazama posti ni kosa. Do. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mobetto nakuita tena Mobetto, wewe mtoto ni kiboko. Kwa sababu kwamba sema sasa mambo ya mjini ni noma sana isee. Anasema usiige maana jicho moja kwamba usiige maana jicho moja kwa macho matatu. Kwamba usiige maana jicho moja kwa macho matatu. Okay, sawa. So hapa anamaanisha kwamba unatoa jicho moja alafu unapewa macho matatu. Akaja akasema mshamba mmoja wewe. Katoe wewe jicho uone kama utanunuliwa hata Pepsi au chips. Kwamba hata chips na Pepsi. Anasema kwamba mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema hii inaitwa iga ufe mbwa nyie. Akaja akasema kwamba ndugu msoma comment, usiamini kitu hapo, utaota sugu makalioni. Anasema kwamba na hautawahi kupata kitu. Akaja akasema waambie wasijichanganye. Kwa sababu kwamba sasa hizo zote mbili za nini? Au ndo kuturusha roho sie wengine wenye tu Google Pixel au tu Infinix. Akaja akasema mbona ni pesa ya kawaida sana. Kwa sababu kwamba hakuna aliyesema kwamba ni pesa kubwa. Wewe umempa demu wako zawadi ya iPhone 15 yenye pesa ndogo. Akaja akasema kwamba kwa wenye pesa iPhone 15 ni kama vocha tu. Sema wakifunga ndoa mniite mbwa. Akaja akasema kwamba ushawahi letewa hata ua kwenye box la kioo au nikakojoe nilale hayanihusu. Mwingine pia akaja akasema kwamba naombeni namba za Hamisa Mobetto please, kuna kitu nataka tu share. Akaja akasema mtoto wa kike yuko form 2 anaona hii na yeye anasema anataka kuwa kama Hamisa Mobetto akifika chuo. Maisha anaenda, maisha hayaendi. Anauza uchi miaka kadhaa kisha kujazwa mimba na muhuni mmoja kisha mlipuko wa kipindupindu cha masingo madha mjini unaendelea. Akaja akasema ingelikuwa Rick Ross angemletea container la ma iPhone eti container zima. Anasema chizi karogwa tena. Mwingine pia akaja akasema kwa Tanzania nzima Hamisa ndo mtu pekee yuko kwenye mahusiano, wengine wote wanazugishwa tu. Akaja akasema fyu kisa nini? Anasema kuna mimi hapa nina mahusiano, nina uhusiano lisilokuwa na mfano. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje, ila udangaji jamani unalipa. Nimegundua kazi yoyote ukiwa serious nayo inalipa. Akaja akasema wewe ni mbweha. Anasema kwamba wewe ni mbweha hiyo ana bwana kwamba wewe ni mbweha hiyo, sijui maana gani huyo. Anasema wewe ni mbweha Hiyo ana bwana yake mmoja tu mwenye hela, labda wewe ndo unadanga. So huyu hapa naona amemjibu aliyesema kwamba udangaji unalipa. So huyu akamwambia pana bwana, Hamisa ana mwanaume wake ambaye anampenda sana. Huyu akaja akasema sasa iPhone mbili za nini? Kwa sababu kwamba ndo hata mimi nashangaa. Kwa sababu kwamba nyingine mama mkwe. Kwa sababu kwamba ndo hapo sasa. Au sijui ndo wa shamba. Kwa sababu kwamba si ndo hapa uharibifu tu wa hela, labda moja mamake. Yakaja akasema kwamba ya kazini moja yake, kwamba moja ya kazini, moja ya kwake. Nyie kuna watu wanajua bwana. Na hapo unakuta kuna nyingine tena ipo inakuja ya nyumbani. Yakaja akasema kwamba hapo nishaelewa hizo iPhone ni za Hamisa, kanunua yake na ya mtu mwingine, waliagiza wote. Kwa sababu kwamba maisha mitandaoni bwana yanatesa sana raia. Kwa sababu kwamba sana tu kwa kweli unaweza mpaka ukaanza kukufuru. Kwa sababu kwamba umeona yani bora hata ukae tu na maisha yako. Sasa iPhone 15 nayo ndo sign ya true love. Hebu acheni masiara bwana. Na hakuna mwenye uhakika kuwa kapewa. Kwa sababu kwamba vijana wa Tanzania wakiona hizo mambo wanachanganyikiwa kabisa. Wanaona kama wanaume zao hawawatendei haki. Kwa sababu kwamba watu wanafanya jitihada ili wasiache kuzungumziwa mitandaoni. Akaja akasema hapo kuna njia moja lazima niwe wazi kuzilipia. Hapo kuna njia moja lazima iwe wazi kuzilipia. Okay. Kwa sababu kwamba yani wanaume msiokuwa na hela bwana mpaka mseme. Yani bado hamjasema mpaka mseme kapuku mmoja wewe. Kwa sababu kwamba sasa milioni 5 ndo hela kumsimangia mtu jamani, nacheka mie. Kwa sababu kwamba yani ukijiona upo kwenye comment unateseka kwa mwanamke kuhudumiwa na mpenzi wake ni kama machoko au makapuku. Anasema kwamba mnahangaika kweli kweli. Anasema kwamba kwa sababu nyie hamna furaha, mnahangaika kama bisi kwenye sufuria, makapuku kwenye ubora wenu, yani mpaka mseme, hamjasema.